Unakwenda kuongeza thamani ya kombe la shirikisho. Hivyo ni matarajio yangu kuwa klabu shiriki zitaendelea kulipa uzito michuano hii kwa vile bingwa wake anatuwakilisha katika mashindano ya shirikisho la CAF ambayo ni shirikisho la mpira la miguu Afrika. Azma ya uongozi wa TFF chini yangu ni kuhakikisha kuwa tunaongeza ubora wa mashindano ya kombe la shirikisho, hivyo kufanya ushiriki wetu katika mashindano ya CAF katika ngazi ya klabu unakuwa mafanikio zaidi. Fedha za udhamini huu tutazielekeza katika maeneo ya msingi, hasa kusaidia gharama za ushiriki wa vilabu husika ikiwemo usafiri na malazi, lakini pia kuimarisha mashindano katika maeneo mengineyo ikiwemo uendeshaji. Nipende pia kama alivyosema kwamba sasa hivi tuko kwenye raundi ya 16 bora, kwa maana muda si mrefu tutakwenda kwenye robo finali na tutakwenda nusu finali, hatimaye finali. Mkurugenzi, sisi kama shirikisho kwenye kikao chetu kilichofanyika Babati mwezi uliopita tumeamua kuwa fainali mwaka huu zitafanyika kwenye uwanja wa Tanzanite mjini Babati, ambao ni uwanja umetengenezwa katika kiwango kizuri kwa serikali ya mkoa wa Manyara, tukishirikiana nao. Tunatangaza hivi watu hawajui, lakini kila ambaye anakwenda pale akifika atashangaa. Kuna kitu kikubwa kimefanyika pale. Kwa hiyo fainali zinafanyika pale. Kwa hiyo kumweleza mkurugenzi wako wa mkoa wa Manyara aanze kupita pale kuangalia ni sehemu gani strategical ambazo CRDB atatakiwa kuwepo, lakini pia kama kuna mambo ya msingi ya kuweza bado kuisaidia serikali ya mkoa waweze kuwasaidia. Nusu fainali zitakuwa mbili, moja tutacheza Mwanza, nyingine hatutatangaza bado, iko nafasi wazi kwa mkoa ambao utakuwa umerekebisha miundombinu na ikakizi haja, lakini pia na vitu vingine ambavyo vigezo vingine ambavyo tutakuwa tumeviweka kuvitimiza. Kwa hiyo tutakavyoenda tutatangaza mkoa wa pili ambao utakuwa na fainali mojawapo. Hii ni mojawapo ya mikakati yetu kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unachezwa nchi nzima. Tunapeleka mashindano haya kutoa shukurani na sapoti kwa juhudi ambazo zinafanywa na maeneo yale husika, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapeleka mpira huko. Kwa hiyo tumetoa bado nafasi iko wazi kwa sehemu yoyote, na watendaji wa TFF wataendelea kufuatilia na watatueleza kwamba ni sehemu gani ambayo inakizi. Kuna baadhi ya mikoa tumeipa changamoto hiyo waweze kurekebisha miundombinu ili tuweze kuwapa nafasi hiyo, lakini bado tuko katika michakato ya kuangalia utaratibu gani. Nimalizie kwa kusema kuwa TFF itaendelea kushirikiana na wadau wote ikiwemo serikali, wadhamini na taasisi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki TFF, ibariki CRDB, ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Rais wa TFF kwa hotuba nzuri, naomba tuongeze makofi kidogo. Tukio linalofuata sasa hivi ni utiaji saini wa mikataba yenyewe. Kwa hiyo nitaomba wanasheria wa TFF wanaoshuhudia na benki ya CRDB wasogee high table kwa ajili ya kushuhudia utiaji saini.
Endelea hapa ni wa CRDB Bank na TFF mara baada ya kutangaza tu kwamba sasa michuano ya Azam Sports Federation Cup itakuwa inaitwa CRDB Bank Federation Cup, na kuanzia leo ambapo mchezo wa Namungo utakavyochezwa, basi mashindano hayo yataitwa CRDB Bank Federation Cup. Na mkataba huo kama ulivyosikia ni
Basi tutaomba tusimame kwa ajili ya kubadilishana mikataba.
mkataba wa bilioni 3.25 ambapo utadumu kwa muda wa miaka mitatu na nusu. Na mkataba huo nikwambie tu kwamba kwa hatua hii ya 16 bora, hatua hii ya 16 bora ni kwamba watatoa CRDB watatoa shilingi au watatoa dola za Kimarekani 100,000 kwa ajili ya hatua hii ya 16 bora mpaka hatua ya fainali.
Makofi jamani. Mkataba ndio umekamilika hivyo. Kwa hiyo tumeachwa fedha ni utekelezaji. Tutaomba mnyooshe kwa ajili ya picha. President, tunaomba mnyooshe juu.
Na rais wa TFF wale ametangaza hapa fainali, nusu fainali safari hii zitakuwa ni mbili, moja itapigwa pale Mwanza na moja iko wazi.
Asante sana. Kwa hiyo tutaomba msogee mbele kwa ajili ya dummy check. Kupata picha ya dummy check.
Endapo tu kuna uwanja utatokea utakuwa na miundombinu mizuri, basi nusu fainali ya pili itatangazwa hapo baadaye itapigwa wapi. Haya ni moja kati ya maendeleo katika soka ambapo tunawahitaji wawekezaji kama hao waweke hela kwenye michezo ili michezo iweze kufanya vizuri.
Kumbe naomba msogee.
Bwana, hii ni Kishamba TV, tuko live hapa makao makuu ya CRDB Bank.
Naona mbali hapo.
Tuko hapa kwa ajili tu ya kuweza kukupa kile ambacho kinachoendelea hapa. Bwana, pale kinachosomeka ni boli la kiushindani, boli kiushindani.
Tutaomba na mwenyekiti wa bodi na vice president msogee.
Hicho ndio kitu ambacho kinachoendelea hapa sasa. Hii unayoiona hapo ni bana ambayo ni hundi ambayo inaonyesha mfano wa pesa zilizowekwa hapa.
Naomba vice wa pili na usogee. Tunaomba usogee.
Baha kutokea Wasafi Media. Swali langu nalielekeza kwa Mheshimiwa Rais. Umesema kwamba nusu fainali ya kwanza itachezwa Mwanza, ya pili uwanja bado haujatangazwa. Je, kuna mikoa ambayo imeainishwa pengine yenyewe ndio inawania hizo nafasi ya kuchukua nusu fainali ama iko wazi kwa Tanzania nzima?
Karibu President.
Tayari kuna mikoa lakini hatuwezi kuitaja kwa sababu tayari wenyewe wanajijua na wanaendelea bado na michakato ya kufanya maboresho, lakini pia hatujafunga. Kwa hiyo swala liko wazi. Kama unatoka kuna mkoa wako unatoka, haya bana, rudi huko ukawaambie tutakuja. Tushaenda Sumbawanga, Kigoma, tumeenda Lindi, mpaka Ruangwa tulikwenda huko.
Kuna swali lingine? Kumbe maswali yalikuwepo alafu. Hapa karibu.
Asante, mimi naitwa Nasibu Mkomwa natokea Clouds. Swali langu ni ama atalijibu mkurugenzi au rais wa TFF Wallace Karia. Mmesema ni mkataba wa miaka mitatu wenye thamani ya zaidi ya bilioni 3.76, lakini rais akaja kuzungumza hapo kutokana na kile ambacho ulikizungumza mkurugenzi, kutokana na makato ya kodi akapunguza kidogo. Pengine mgawanyo kwenye hiyo miaka mitatu uko vipi? Kwa sababu umesema kwenye hii nusu ambayo inakwenda kukamilisha msimu mtatoa dola 100,000 ambayo ni sawa kama na milioni 255, na tunakumbuka kila mwaka kwa maana ya thamani pamoja na uendeshaji unaongezeka. Je, itakuwa na mgawanyo wa kiasi gani katika hiyo miaka mitatu?
Ndugu yangu kutoka tushawaambia ni 3.2.7. Sasa hiyo itakuwaje? Kutakuwa na increment, lakini jambo ambalo liko ndani ya mkataba. Hiyo kwa public consumption inatosha.
Tutachukua maswali mawili ya mwisho. Maswali mawili ya mwisho hapa, boss.
Asante.
Naitwa Steven Kigora kutoka TBC. Swali langu nalielekeza meza kuu kwa TFF na CRDB. Mkataba huu pengine itakuwa ni kuisha kubadilika kwa muundo wa kombe, CRDB itanunua kombe jingine au muundo wa kombe utakuwa ni lile lile?
President, mimi nafikiri ni suala la operations tungeliacha kwa watendaji wa CRDB na TFF watalifanyia kazi, lakini kikubwa ni kwamba udhamini huu unakwenda kuboresha. Kwa hiyo maboresho yanagusa maeneo mbalimbali. Swali la mwisho. Yes, karibu.
Naitwa Abu Ramadhani kutoka ARMTV. Swali langu ni kwa President. President, umesema kwa nusu fainali ya kwanza itachezwa Mwanza. Na kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa, nusu fainali iliyopita ilichezwa Mwanza. Ni kuna kipi cha special ambacho kipo Mwanza ama ni vitu gani ambavyo vimetumika kuirudisha tena Mwanza nusu fainali?
Labda niseme kwamba sisi kama shirikisho tunajali sana juhudi, lakini pia tunakwenda kuhakikisha kwamba angalau tunafufua juhudi. Sisi katika nchi yetu Mwanza ndio mji mkubwa baada ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunataka angalau watu wa Mwanza au uongozi wa Mwanza tupende kupeleka mashindano, wajue kwamba tunahitaji sana Mwanza, ikiwezekana yaandae hata mashindano ya CECAFA ikiwezekana, au hata mashindano ya Afrika, sababu tayari timu ya Tanzania Taifa Stars ishacheza uwanja wa Kirumba na Senegal pale, lakini pia Yanga walishacheza, Simba walishacheza Mwanza mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tunachotaka ni kuhakikisha kwamba tuipromote Mwanza irudi kama zamani, na ule uwanja wa Kirumba ni uwanja wa thamani sana ambao tunataka angalau tunapopeleka kule kuna vitu ambavyo tunahakikisha kwamba vinafanyika kabla ya mashindano, ili baadaye kama tunataka tena tuwaombe wenzetu wa CAF au wa CECAFA waweze kufanya mashindano yao pale, kuwe ni vitu vichache tu vya kurekebisha.
Asante President.
Hamna mtu anayetoka Mwanza. Kwa hiyo mtasema kwamba kwenye bodi.